Nimekuwa miongoni mwa wahudumu katika siku hizi 10 za maombi, na Mungu amenibariki kudumu katika kanisa hili la Angaza, ambapo tumekuwa na somo lilikuwa linasema kutafuta Roho wa Mungu. Kwa kweli tumeona mambo makubwa sana ambayo Mungu amefanya ndani ya siku hizi 10. Neno la Mungu limetufunulia jinsi Roho Mtakatifu alivyo muhimu sana katika maisha yetu. Tumejifunza kwamba mshiriki yoyote bila Roho Mtakatifu amekata mahusiano yake na Mungu. Na washiriki tumetiana moyo kila mtu, na kweli tumeona kwamba wote tunahitaji Roho Mtakatifu awe kati yetu. Washiriki wa kanisa la Angaza wamenibariki sana, maana wamehudhuria. Kwa kweli mahudhurio yalikuwa yanaridhisha. Tumefanya mambo mengi sana makubwa na mazuri, tumeomba matatizo mbalimbali, na kweli tumeona Mungu akifanya, akijibu watu wake. Lakini pia si kwamba wote waliopata nafasi ya kuhudhuria, wachache tu ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria. Lakini kwa kweli wamekosa vitu vingi sana ambavyo kwa kweli wana muda kuvitafuta kwa ajili ya kuvisoma. Labda tu nitoe wito kwamba wakati mwingine yanapokuja majuma kama haya, kila mtu apunguze shughuli zake, maana kazi ni nyingi, lakini kila mmoja apunguze shughuli zake aweze kuja kwa ajili ya mibaraka hii. Lakini kile ambacho kimekuwa cha pekee sana katika kanisa la Angaza, wakaweka mpango, tumemaliza siku 10 jana, leo tumekuwa na sherehe za kumaliza haya mambo na tumeanza na meza ya Bwana. Lakini sio tu meza ya Bwana, wameandaa program ya sherehe ambazo tutapata chakula kwa pamoja kanisa zima. Hili limenibariki sana na limeniongoa sana na limenitia nguvu sana kama mchungaji kwamba washiriki wanapojazwa na Roho Mtakatifu watafanya vitu ambavyo sivyo vya kawaida. Mungu atubariki sana tunapoendelea kuishi kwa uzoefu huu wa Roho Mtakatifu. Asante sana.